Mume wangu, sasa wewe nakusaidia namna gani? Kusaidia namna gani mzee wangu? Unatoka nje kama Kadesa yuko wapi? Mume wangu, nilikwambia uko unanisubiria na kutoa nje.
Ngulivutuika tuziendo na ndugi chioba.
Kadesa! Kadesa!
Mama.
Hii ugonjwa inafaa iwache.
Mama.
Baba yako anatoka nje kama wewe uko wapi?
Mama, nilikuwa nachemsha maji huko.
Chukua hizo vitu weka ndani.
Oh.
Moromia Kadesa gara.
Kadesa!
Mama. Mama, unasema nini?
Leta hiyo maji moto nisaidie baba yako.
Maji moto? Oh.
Mume wangu, unajua bado mimi nakupenda. Mume wangu, ugonjwa umekusiti. Hii ugonjwa inafaa ikuache kwa sababu yangu. Ai, nilikosea wapi? Nilikosea wapi jamani? Mume wangu pona kwa sababu yangu. Mimi bado na Kadesa.
Korekere Nyasaye.
Mama, jai maji.
Wewe namna
Papa atapona? Eh?
Ingia ndani.
Ah.
Ingia ndani mtayarishie kitu. Mume wangu. Pona kwa sababu yangu.
Gara.
Bado ninakuhitaji.
Gara gara. Ay gara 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 gara.
Ehe. Ehe. Mume wangu. Bado nakuhitaji. Usiniwache. Unasikia? Bila wewe kwa hii boma mimi siwezi.
Ah. Nangira kakana kakara.
Kadesa.
Kadesa.
Kadesa. Kadesa. Ai, warindi.
Mama.
Pita huko.
Biha. Mama, unasemaje?
Baba yako anataka kuongea na wewe.
Oh, papa.
Songa karibu na baba yako.
Baba, unasemaje papangu?
Mtoto yangu.
Papa nakusikia.
Nikipona
Ukipona
nataka ninunulie wewe.
oh, utaninunulia?
Nitanunulia.
Papa unasema utaninunulia nini? Mama, papa ongei.
Kadesa.
Mama, papa ongei.
Kwani kwa nini baba aongei? Weka masikio karibu na mdomo yake.
Papa unasemaje? Papa, mama, papa ongei.
Umekosa wapi bwana yangu?
Mimi sijui papa ongei.
Songa. Mzee Yakobo. Oh. Kadesa.
Mama.
Kimbia wewe nitie mwawari.
Mama.
Fanya haraka.
Sawa, uliza papa ataninunulia nini?
Kimbia, kimbia Kadesa. Mume wangu, usiniaibishe. Mume wangu, bila wewe siwezi. Ai, mume wangu, bado ninakuhitaji. Ai.
Tembea haraka papangu. Papangu ongei, tembea haraka. Tembea haraka na papangu, papangu ongei. Mama, papa amekwambia ataninunulia nini?
Yakobo.
Papangu ongei.
Yakobo ndugu yangu. Ah, Yakobo.
Muulize ataninunulia nini?
Hiyo itanimaliza. Yakobo ndugu yangu.
Sikiza yeye pole pole. Bado ni mzee wa nyumba.
Yakobo. Yakobo.
Wewe mwawari. Wewe bana ongea.
Eh? Papangu. Papa, umesema utaninunulia nini? Papa, mama ongelesha papa niambie ataninunulia nini? Papa, papa wanasema utaninunulia nini? Mama ongelesha papa niambie ataninunulia nini? Papa, papa.
Matendo
Papa, mama ongelesha papa niambie ataninunulia nini?
ndugu yangu Yakobo.
Papa,
Nimetoka huko kwa Yakobo. Mambo si kusuriko.
papa, papa,
Hata nashindwa nini maana ndugu yangu. Na ndio maana unajua nimekuja kukuchukua yako.
papa. Papa utaninunulia nini?
Angalia yako Yakobo.
Papa, Papangu. Hapana, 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 papangu. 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 Mama, papangu. Mama, choma papangu.
Hey.
Papangu, mama. Papa. Mama, kuja uchome. Mama, choma papa mke. Papa. Papangu. Unapeleka wapi papangu? Papangu. Papangu. Papa. Papa. Papa.
Yakobo Ngorindi.
Kipenzi cha roho yangu. Bidera. Nimesikia tu iko nini?
Kipenzi cha roho yangu kwisha anguka chini.
Yakobo. Chifo. Pole. Kara mama. Widinyi. Jipe nguvu. Bwana lea watoto. Naona sisi tuko. Na niulize. Ng'ombe ile kubwa nachinjwa. Sisi nakula.
Robai, ndio mzee wangu ameanguka tu chini. Wewe ushaanza kusema ng'ombe niangushe chini.
Babora he. Mboko sio amani kulia.
Robai, wewe pigia ule msichana wangu wa huko juu. Mwambie baba yake ashakwisha tuacha.
Mimi hapana iko namba yake.
Hauna namba?
Hapana iko.
Wewe bonyeza. Hakuna 7. 9 1 hakuna.
Sawa. Hata mimi natafuta network. Napigia yeye.
Unapigia yeye. Ai, mzee wangu ameniacha. Ai.
Mama, najua tumempoteza papa lakini Mungu alimpenda zaidi.
Nishapoteza mzee wangu.
Sasa muda niliongojea kwa hamu na kamu sasa umewadia. Mimi kama kijana wa Yakobo nachukua uongozi kamili. Maombi yangu hakika yametimia. Sasa mifuko yote, mashamba yote yanabakia kwangu, kijana wa Yakobo. Mimi kama kijana wake.
Baba! Baba uko wapi? Baba! Baba upo wapi? Kaka, baba upo wapi? Baba! Baba upo wapi?
Sikiliza, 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 sikiliza. Usinikumbushe yaliyopita tafadhali tatangu.
Baba yupo wapi?
Tata.
Hey, dada, baba yupo wapi?
Habari yako?
Alafu pia
Mzuri, baba yupo wapi?
Tatangu.
maji yakimwagika hayazoleki.
Unamaanisha nini? Dada, naomba mnieleze babangu uko wapi?
Tatangu.
Kwa nini mnakunja sura?
Tatangu, papa alifariki.
Baba alifanya nini?
Papa alituacha.
Kwa nini hamkuniambia mapema?
Tata, tulijaribu. Ugonjwa ulimsikia.
Kwa nini? Kwa nini hamkuniambia baba alifariki? Ndio kwa maana nimetoka mjini kuja hapa kuja kumpeleka hospitalini.
Tata, tulia. Tata, tulia.
Ndio kwa maana kaka anasema mali yote itakuwa kwake.
Ndio.
Haiwezekani kaka.
Mimi kama kijana wa Iboma, mali yote inabakia kwangu mimi.
Haiwezekani.
Sikiliza, wewe ulipotea ukaenda mijini ukaketi miaka yote 10.
Tata.
Ulikuwa unadhani tuko vipi huku?
Hii mali sote tunarithi sisi watatu. Mali lazima
Mimi tata, unaongea nini? Unajua vizuri mali yote ni ya
mali tunarithi sote sisi watatu, liwe liwalo.
Katika kijiji cha Wazee wote wanajua kwamba fika mali inapakia kwa kijana. Ati mimi kama kijana wa Yakobo nikawane mali na tata yangu? Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Wazee wote wanafahamu kwamba tu japokuwa mzee amepitwa ama ameenda ameaga.
Ah, ndugu yangu Chogo, namna gani? Mbona unazungumza leo peke yako?
Nakwambia rafiki yangu, unajua nini?
Nini?
Kuna tata yangu ametoka mjini, ameketi miaka 10 huko, alafu anakuja anataka tukae na yeye mali. Inawezekana?
Haiwezekani ndugu yangu. Msichana hafai kurithi mali ya baba. Msichana ndiye anapakia na urithi.
Sikiliza, hii nini nimeshikilia na nani ameishika?
Hii ni rungu ya mzee. Ni Choko ameishika kwa sababu yeye ndio kijana peke yake wa Yakobo.
Sasa naelewa fika, mimi ndio kijana, lazima nichukue kila kitu, si ndio?
Lazima upambane, ung'ang'ane, uchukue chako.
Kweli, si ndio?
Hakuna vile msichana anaweza rithi mali ya baba.
Nakwambia ningekuwa marafiki kama wewe 10 hii dunia, tungesonga mbali sana.
Halafu hiyo mali ukipata, usinisahau ndugu yangu.
Unapenda mchezo mchezo wewe. Kwanza twende hivi.
Haya.
Tata, nini pana we tata?
Ni nini unanivuruta vuruta hivyo?
Nini unaongea mbele ya Choko?
Nimekuambiaje awe msichana awe kijana kuna haki ya kurithi mali. Kwa nini unielewi?
Tata, katika hiki kijiji chetu cha Isalaka tunajua vizuri mali yote inabaki kwa mtoto wa kiume. Sisi watoto wa kike kazi yetu ni kuoleka, tunaenda tunaishi huko na mabwana zetu.
Sasa sikia venye unasema mtoto msichana ni kuoleka. Kwa hiyo umri wako mdogo unataka kuoleka wapi? Msichana awe kijana awe msichana ako na haki ya kurithi mali. Msichana ako na haki ya kusoma. Msichana ako na haki ya kukuwa kiongozi. Mimi lazima nipiganie haki yangu. Nilienda mjini kusomea haki za wasichana.
Ni sawa tata, mimi nimekuelewa vizuri vizuri.
Lakini dada, naomba unielewe. Naomba tushikane mkono ili tuungane kupigania haki yetu.
Mi sina matatizo na wewe tata, wewe ni tata yangu mkubwa na kuelewa. Lakini je, Choko akisikia maneno?
Wewe niachie Chogo. Chogo mimi mwenyewe ndadili na yeye.
Choko, unajua Choko ni matatizo.
Najua ni matatizo lakini niachie tu yeye.
Ah, Choko, si mimi Choko. Choko si mimi.
Dada!
Tata yangu sitaki mali yako.
Dada!
Ni huyo anataka, si mimi.
Tata,
Mwoga wewe.
Ah, si mimi.
kwani hivi hapa tusikie maneno tata?
Nimesema awe msichana awe kijana ako na haki ya kurithi mali.
Katika boma kijana ndiye kusema, siku kutoa ule mchini ukaenda miaka 10, unasikia?
Mimi ndio msichana mkubwa kwa hii boma na lazima nipiganie haki yangu.
Sasa kwa habari yako, nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni kijana na mali yote inapakia kwangu, sawa?
Lazima turithi wote.
Sasa nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Hii ni nini?
Najua hiyo ni mkono.
Naambia hii ni nini?
Lazima turithi mali zote.
Wewe, mali ni yangu.
Mali ni yetu.
Sasa nitakumaliza tata wewe.
Mali ni yetu, lazima mama tunarithi mali sisi wote.
Sasa nitakumaliza tata. Mama, mtamaliza utata huyu. Mali inabaki kwangu sio kwake. Kwani ni yako?
Mama! Mama! Mama amka. Chogo! Mama! Mama amka.
Songa pande ile.
Mama!
Songa pande ile. Kuja uniamushe. Ah, unanipaka laana. Simama hapo. Mimi ni nani?
Mamangu.
Mimi ni nani?
Mamangu.
Piga magoti. Sasa wewe ni mtoto wangu, umejazana, umenona. Sasa unaona unaweza kuja kupigania mali ya mzee wangu. Eh?
Hapana mama.
Kwa nini unaleta vita kwa nyumba yangu?
Mama, najaribu tu kutetea haki zetu.
Mimi nafikiria umetoka ulikotoka, umekuja na mitoto. Mimi pana elewa huyo mtoto ni wa nani. Hujaniambia baba ya huyo mtoto, lakini uko kung'ang'ana mali ya mzee wangu. Kwa nini unapigana na Chogo?
Mama, sipigani nacho. Najaribu tu kueleza vile kuliko.
Nakusikiza.
Mama.
Sema kwa ufupi ufupi.
Mama, mjini nilienda kusomea haki za wasichana. Kwenye hii kijiji hakuna msichana yote anayesikizwa. Msichana anachukuliwa tu kama kifaa kwa hii kijiji.
Sasa nisikize vizuri. Unanisikiza? Umesema ulisema huko ulikotoka? Penye ulisoma kule, hayo mambo yabaki wapi? Mjini. Hapa tunafuata enzi za babu na mababu zetu. Unanisikia vizuri?
Mama,
Unanisikia?
Kweli?
Simama. Leo ni siku gani?
Jumatano.
Jumatano. Sasa ninakueleza hivi. Ninaangalia huko, nikiangalia huku, nirudishe huko ukuwe umetoka.
Mama, lazima haki itendeke kwa hii boma.
Unanisikia? Ninaangalia huko na
Matende tena. Sasa imezidi bwana.
Matendekele hata bado ako huko nyuma. Unajua tu anapenda kutembea polepole. Sasa leo hapa kwa baraza, si mnajua tunangojea chifu.
Sasa hii baraza yetu ilikuwa ni tunangojea Bi Chifu akuja anzishe baraza rasmi.
Chifu anapenda kuchelewa.
Chifu atakuwa hapa.
Wazee, mimi nimewatembelea leo. Sasa mimi ninakasirika. Moyo yangu inalia sana wazee, na nimekasirika vibaya sana. Watoto wanauana nyumbani.
Oh.
Watoto wanauana. Hata mzee wangu hajamaliza wiki ngapi, washaanza kuuana.
Mama, ati watoto wanauana. Nini nafanya watoto wanauana?
Wanapigania mali ya mzee wangu, kipenzi cha roho yangu.
Haya, mama, lakini sasa unajua Yakobo alikuwa na kijana mmoja.
Chogo.
Sasa unapigania mali na nani?
Ndio maana nimekimbilia hapa. Hiyo ni lahana. Kwanza huyu msichana wangu huyu mkubwa.
Lakini tulikuwa tunangojea chifu. Hapo kwa vita chifu ataweza tusaidia.
Chifu atakuwa hapa muda si mrefu.
Habari zenyu wazee.
Ndio Bi Chifu.
Na mama, leo ni siku ya baraza, anafanya hapa nini?
Mama ako na malalamishi.
Mama ako na malalamishi. Malalamishi yapi?
Mama, hebu toa malalamishi yako kwa chifu.
Mama, oleza kichifu namna mambo inakuwa huko nyumbani.
Kabla mama nieleze, nitaahirisha hii baraza. Itakuwa wiki ijayo Jumanne. Mwende kwa mama, tutakutania huko. Nawe mama, baki nyuma unieleze malalamishi yako.
Chifu, saa hii tuende kwa mama tukungojee huko.
Enda kwa mama.
Sawa sawa. Sinda moja kwa moja.
Haya. Sawa.
Unajua Bi Chifu akishasema hatuwezi pinga.
Ndugu yangu.
Mama, una malalamishi gani?
Chifu. Unajua chifu, tulikuchagua na tulikuchagua utusaidie na hapa kwa kijiji hapa na pale. Sasa mimi ninakuambia chifu, huko nyumbani watoto wangu wanauana.
Watoto wako wanauana kwa sababu ya nini?
Watoto wanapigana, watoto wanataka mali zao. Kwanza huyu msichana mikubwa, hata Yakobo hajamaliza kwa kaburi wiki ngapi, washaanza kuuana.
Mama, ni kama watoto wako hawaelewani, kuna jambo linawasumbua
Kabisa. Laana.
Unajua nini mama? Katiba ya sasa hivi inasema kuwa mtoto yeyote ana haki ya kurithi mali ya wazazi wake. Sasa ni kama hawaelewani.
Hiyo inafaa watoto wangu warithi mali, wako na haki.
Wako na hiyo haki.
Unajaribu kusema namna hii, watoto wangu watachukua mali.
Wako na haki ya kurithi mali ya mzee Yakobo.
Kuanzia leo chifu, wewe si chifu kwa hii kijiji.
Kwa nini?
Unanisikia? Wewe si chifu.
Nimefanya nini?
Unaenda na upepo. Kwa nini unasema watoto wangu wote wachukue mali yangu yote?
Mama.
Hata unikumbuki. Chifu wewe hapana. Ano.
Mama, nawe pia una haki ya kurithi mali ya mzee wako Yakobo.
Hapo sasa chifu, umeongea.
Mama, hilo ndio jambo lililokuwa linakusumbua.
Lazima nisikie jina langu kwa mali.
Una hiyo haki nawe pia. Sasa fanya hivi mama, twende moja kwa moja hadi kwa boma yako. Naenda kukusaidia kusuluhisha hili jambo.
Hata wewe chifu ulisoma hii masomo ya msichana yangu.
Ni katiba ya sasa hivi inazungumza haya.
Ai, chifu. Hapana ibada na upepo.
Mama, mbizi mindi nzie kuminza. Mama, mbizi mindi nzie kuminza. Nzie kuminza. Ah. Wazee, karibu huku kwetu.
Kabisa.
Karibuni, wacheni niwaletee viti.
Asante.
Mtoto Yakobo iko na heshima sana.
Kabisa.
Tumefika hata.